Ujenzi wa mradi wa maji wa Dareda, Singu, Sigino na Bagara umechelewa kuendelea kujengwa na kukamilika kwa wakati kutokana na kutofautiana kati ya wananchi wa kata ya Lagaya iliyopo wilayani Babati na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Babati BAWASA. Awali BAWASA katika kutekeleza mradi huo ilianza ujenzi katika chanzo cha mto Endala uliopo Bacho, ambapo ujenzi huo ulipelekea kutoweka kwa maji kwa siku kadhaa kwa wakazi wa Yalagaya ambao tayari walikwisha kuunganishwa maji na walikuwa wanatumia chanzo hicho cha mto Endala, hali iliyopelekea wananchi hao kuzuia kuendelea kwa ujenzi huo na kutokea tafran ambapo kulitokea mvutano mkali na kupelekea mkuu wa wilaya Babati Mheshimiwa Lazaro Twange kufika katika eneo hilo na hakuweza kupata suluhu. Rashid Cherehani ni mhandisi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira BAWASA, anafafanua maendeleo ya mradi huo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi zilizotegemewa kutekelezwa katika mradi huu ni kama zifuatavyo. Kazi ya kwanza ni ujenzi wa chanzo cha maji katika eneo la mto Endala, eneo la Basho. Kazi ya pili ni ununuzi na ulazaji wa bomba kuu la inchi 12 umbali wa kilomita 22. Ujenzi wa matenki mawili yenye ujazo wa lita 2,200,000 na tenki la tatu lina uwezo wa lita 150,000. Ujenzi wa nyumba ya mashine ya kusukuma maji, ujenzi wa mitambo ya kuchuja na kutibu maji, ununuzi wa mashine mbili za kusukuma maji zenye uwezo wa kusukuma lita 216,000 na lita 50,000 kwa saa, ufungaji wa umeme kwenye nyumba ya mashine ya kusukuma maji, ununuzi wa bomba zenye vipenyo mbalimbali za kusambaza maji umbali wa kilomita 57, na mwisho kabisa ni ununuzi wa mita za wateja 5,500. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi sasa serikali imeshatoa kiasi cha shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi huu kwa mfumo wa kutumia wataalamu wa ndani, yani force account, na tayari tumeshajenga tenki lenye ujazo wa lita 150,000 katika eneo la Singu na utekelezaji wake umefikia asilimia 85. Ujenzi wa kidakio cha maji intake ambao ulikuwa umeanza uliishia asilimia 10 kabla ya mradi kusimama. Mapendekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Babati inashauri asasi zisizo za serikali zinapoanza taratibu za awali, mamlaka husika zihusishwe na utekelezaji wa shughuli zake katika maeneo haya. Sheria ya kwanza ni sheria namba 12 ya mwaka 2009 pamoja na kanuni zake za mwaka 2013, lakini pia sheria ya maji namba 5 ya mwaka 2019 na kanuni zake za mwaka 2019 pia. Katika sheria hizi mbili na kanuni zake zimeelezwa kuwa waziri mwenye dhamana ya maji atakapotangaza kuundwa kwa mamlaka ya maji, basi vyombo vyote vya utoaji wa huduma ya maji vilivyoko katika maeneo ya mamlaka vyote huwa vinatakiwa kufutwa na shughuli zote kusimamiwa na mamlaka ya maji iliyoundwa katika eneo hilo. Lakini pia kuna sheria ya usimamizi wa rasilimali maji namba 11 ya mwaka 2019. Sheria hii inaipa BAWASA kusimamia kuwa ni msimamizi mkuu wa rasilimali za maji katika eneo lake la huduma.
Wakieleza malalamiko hayo, wananchi hao wa Yalagaya walikuwa na haya ya kueleza mbele ya mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Makongoro Nyerere.
Watu juzi juzi tu hapa walipokuja, sura tuliyoonyesha ilikuwa tuko sababu watoto wa shule walikosa maji, watu mlimani wakaanza sehemu fulani, wakaweka wakaanza kuomba ambao watu wamelala. Mtu baadaye unaongea kwa utaratibu mzuri. Watoto wa shule wamekaa bila maji, wale wahose wanateseka kama unavyo, na kina mama hospitalini maji wamekosa. Mheshimiwa mkuu na mkuu wa wilaya, vijana wa sisi tukae tuongee, tukubali. Tulikuwa wengine wanamtutangulia na kwa nini mzee mkubwa baba mkuu wa wilaya sasa mkoa watu wamepanda haja tusapanda kwenye gari, sio mambo. Mimi nilimwona mkuu kumhurumia, maana mzee wa watu lile wala lile amekuja akabadilisha sura, wakawa na ng'ang'ani wale watu hawezi kusema nyenjo wamemri kweli kwamba tunaweza kufunja hata nini. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hana kosa, hana kosa. Kwa sababu gani? Alikuja amechochea kwamba wale watu wamekasirika, wanakudharau, ratiba yako watavuja.
Unasema mimi napenda nikuite mtoto wa Nyerere. Mkuu wa mkoa, kuhusu hii issue.
Ya maji. Mimi ningekuomba sana, hii ishu ya maji ni ishu ndogo. Kama utatumia busara kama baba yako alivyokuwa anaihangaikia nchi zingine, hata katika bara hili la Afrika, na hata mchango wake umefanya kazi katika dunia hii, ukitumia tu busara ya baba yako hiyo, hata 5% tu ya baba yako Nyerere, hili jambo linaisha na watu wanabaki na amani. Haijawahi kutokea kusikia kwamba Babati huku maji yanapopelekwa binadamu mmoja au Mtanzania mmoja amefariki kwa kukosa maji. Hiyo haipo. Lakini imeonekana ni kama hii eneo tunayozungumzia maji yanayotoka kata ya Dareda inaonekana ni tunasemea ni kama lile shamba la bibi, kwa maana ya kwamba hii mnasemea BAWASA wanakuja tu kwa namna yao wanavyotaka. Lakini mkuu wa mkoa mtoto wa Nyerere, mimi ningekuomba haya maji kwetu hayatoshi, na kwa mkao wa jiografia ya hapa inaonekana hata wewe kwa mtazamo wako ndio unaogopa hapa, inastahili kuwa
Awali akimkaribisha mkuu wa mkoa wa Manyara, mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange ameeleza jinsi hali ilivyokuwa na kuweza kumruhusu mkuu wa mkoa kuzungumzia swala hilo.
Eneo ya mamlaka yote huwa vinatakiwa kufutwa na shughuli zote kusimamishwa.
Eneo hili la Yalagaya pamoja na Dareda kwenda Ari kwenda kata ya Sigino mjini pamoja na kata ya Bagara. Tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu na ODC na wataalamu wa BAWASA na RUWASA na wataalamu wa bonde la maji. Tumekuwa na vikao vya muda mrefu. Sasa kumefika wakati wa kutekeleza mradi na tuko nje ya wakati. Kumekuwa na haja ya kuja kuzungumza na wananchi, kuwaeleza vizuri ili waelewe faida za mradi, haki zao, namna ambavyo hazitapotea, maisha yao namna ambavyo hayataharibika pamoja na huu mradi kuanzwa. Na unyeti wa mradi wenyewe na namna tulivyokuwa na vikao vingi ambavyo wakati fulani vilikuwa havina afya, tuliona wewe kama kiongozi wetu pia ni vizuri ukaja ukazungumza na wananchi au wewe mwenyewe kama wanayo ya kwao ya kuzungumza na wewe, wakueleze, uyasikie, utoe ufafanuzi kwa niaba ya serikali, kwa sababu fedha zimeshaletwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya miradi ya maji, na wananchi wa Babati mjini kata ya Sigino na Bagara wanaokadiriwa kuwa watu 67,000 wanasubiri maji. Na katika ziara yako wakati uko kwenye wilaya ya Babati kwenye kata ya Sigino, wananchi waliulizia juu ya huu mradi na tuliwaambia vikao vinaendelea na maji watayapata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tuko kwenye kikao kazi, kama utaridhia, ningeomba uruhusu.
Vijana ambao walifanya makosa wakaichafulia jina BAWASA, sawa sawa. Hiyo mimi nakubali 100% kabisa. Sasa mtaniruhusu basi mimi nitasimamia zoezi hilo. Nitasimamia zoezi hilo kabla muda haujapita muda mrefu sana. Sasa na mimi mtanikaribisha tuwe wote au mtakula peke yenu? Tutakula wote na yule kijana wa BAWASA tutamtafuta naye, tutakaa tutakula naye. Kwa sasa hivi nadhani hali ya hewa ni nzuri, inatutosha. Sasa tuanze kuzungumza masuala haya. Kweli au si kweli? Leo nataka yaishe.
Mara baada ya maongezi marefu kati ya wananchi hao na mkuu wa mkoa wa Manyara akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa wilaya na tarafa, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Makongoro Nyerere amewataka wataalamu wa maji kujiridhisha na kupima tena maji, kiwango cha maji kilichopo katika chanzo cha Endala ili mradi huo uweze kuendelea pasipo kupoteza muda.